Bana, kutokea maeneo ya Masaki huku hapa Link and Bar Lounge, Link Da Lounge bana, hapa Diamond amefika hapa ambapo afanyika bana uzinduzi, ama yeye mwenyewe alitangaza kupitia ukurasa wake wa Instagram kama bosi anafika, bosi amefika, basi vitu vyote vinafanyika leo hapa. Kwa hiyo mambo ni mengi, tuende kuone kipi ambacho kinaenda kufanyika hapa, lakini tayari gari ya Diamond ipo humu, lakini naangalia siti upande wa pili kule Simon Diamond hapa amekaa siti ya nyuma. Kwa hiyo tuone Diamond amevaa kofia yake fulani hivi ambayo yeye mwenyewe amekuwa anasema anaipenda sana. Kofia imekuwa ikiletewa maneno, maneno mengi sana, lakini leo pia anayo hapa ameivaa. Kwa hiyo ni tuendelee tu kutazama tuone ni kipi ambacho kinaenda kuendelea humu ndani. And of course imekuwa ni muda mrefu sana Diamond amekuwa akitangaza kwamba anaandaa tamasha lake la kuelekea kwenye kinywaji cha Serengeti ambacho ni kinywaji ambacho ameingia ubia nacho kwa sasa hivi. Kwa hiyo ana tamasha lake ambalo litakuwa litafanyika. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo kiendelea navyo ni promotion na vitu vingine vingi pia, na leo wako hapa Masaki kwenye club ama ukumbi huu wa Linki Da Lounge ambapo kuna vitu vingi ambavyo vinatarajia kufanyika hapa. Of course pia tumeona pia familia Wasafi wengi wamefika hapa, tumeona kina Oscar, Edo Kumwembe, Juma Lokole tumemwona hapa, kina Aristote na baadhi ya comedian wengi kama tofauti tofauti pia tumewaona hapa, kina Ndaro na baadhi ya watu wengine pia wengi ambao wamefika hapa. So kuna vingi ambavyo vinatarajia pia kufanyika hapa. Kwa hiyo hebu tuendelee kusikilizia, tuone ni vitu gani ambavyo vitaenda kutokea hapa. Of course pia waandishi wa habari pia wajibu kuwaona hapa, wengi wamefika kwa ajili ya kuona ni kitukio gani ambalo litaenda kutokea hapa. Of course Diamond amesema bosi anafika leo na bosi amefika. Kwa hiyo watu wanaangalia hapa bosi itakuwa ni nani hasa. Sasa watu wengine wanawaza labda itakuwa Rick Ross kwa sababu amekuwa ni anatumia hii kitu, na juzi kati hapa Rick Ross pia alisema anatamani kufika hapa Tanzania kwa maana ya kutembelea vivutio na vitu viwili tofauti tofauti vingi vizuri hapa, na Diamond alimwambia kwamba akifika hapa atampeleka sehemu tofauti tofauti ambazo ataenjoy, na akamwambia atamleta link hapa aweze kupata baadhi ya vitu vingine tofauti tofauti. Sasa watu wanafikiria labda inawezekana akawa ni Rick Ross akafika hapa, so tuone itakuwaje kama vile ambavyo watu wanahisi. Sasa itakuwaje? Wote ni mashahidi bwana, tuendelee kuangalia, tusubirie itakuwaje. Bado Diamond hajatoka mpaka sasa hivi, na kinachosubiria hapa ni Diamond aweze kutoka, lakini mpaka sasa hivi bado hajatoka. Kwa hiyo watu wanajaribu kufikiria tu ni vitu gani ambavyo vitaendelea huko ndani. Lakini baadhi ya ulinzi umeimarishwa zaidi hapa kwa ajili ya Kumshuhudia Diamond akitoka kwenye gari yake aina ya Range Rover. So tuone itakuwaje, bosi atakuwepo ama itakuwaje? Tayari mlango umefunguliwa na Diamond anaonekana hapo, anaonekana tabasamu, ni mtu fulani hivi ambaye kama siku zote alivyo kawaida yake ananyosha mikono, anajaribu kujaribu kuangalia vitu gani ambavyo vitatokea, lakini pia jaribu kuona ni namna gani Diamond ametoka. Diamond huyu hapo yuko na D Voice ambaye ni msanii wake pia. Boss ni nani sasa hapo? Tegemea watu wamuone boss, lakini amekuwa tu ni yuko na D Voice. Kwa hiyo sijajua hapa ni boss atakuwa ni D Voice ama ni nani, lakini imekuwa ni utaratibu wa Diamond kupromote wasanii wake ambao kuwa nao pamoja, wasanii wake ambao amekuwa amewatoa, lakini ndo hivyo. Diamond tayari ameshuka hapo, kwa hiyo anaelekea huko ndani kwa ajili ya kwenda kuonesha kwa maana bosi atakuwa ni nani, lakini still bado ni katika tu kuangalia vitu gani vitaenda kuendelea hapa Dar Link. Tuone ni Diamond yeye mwenyewe jibu kuangalia angalia kana mtu fulani hivi ambaye yuko na tabasamu na vitu vingine kaa hivi, lakini tuone itakuwaje huko.